Sasa ninaomba mridhie, kabla sijamaliza kuhitimisha, ninaomba mridhie nimuombe mbunge asalimie hata kwa dakika mbili tatu, kwa sababu nawaona hapa wapo wazee, wapo vijana, wapo walezi, wako wazazi. Mheshimiwa mbunge, hebu karibu usalimie ili wananchi wakuone kwa dakika mbili, na Mheshimiwa diwani naye kwa dakika moja, alafu utarudisha maiki kwa mkuu wa wilaya. Karibu sana.
Makofi, makofi, makofi ya kutosha.
Mheshimiwa Diwani, karibu. Mheshimiwa Diwani, salimia dakika moja kisha mkaribishe Mheshimiwa mbunge. Karibu.
Mheshimiwa Mama Samia oye! Waziri wetu wa TAMISEMI oye! Mkuu wa mkoa je? Asanteni.
Jembe huyo, jembe Makonda.
Mheshimiwa, asanteni, asanteni. Mheshimiwa Waziri, mimi sina la kusema zaidi ya kushukuru na kushukuru sana kwa ujio wako. Naomba nimkaribishe mbunge wangu ili aweze kuongea neno. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Makofi kwa diwani wetu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Punga mkono kama una amani. Samia Suluhu Hassan oye! Waziri wetu Mchengerwa oye! Mkuu wa mkoa oye! Mkuu wa wilaya oye! Katibu wetu wa chama wilaya oye! Na kamati yake ya siasa oye! Wataalamu wetu wakiongozwa na rasi wetu oye! Mheshimiwa Waziri wetu Mchengerwa, rafiki yangu, tulikuwa kamati moja ya sheria, ukaniacha. Kwa bahati Mungu akafanya jambo na leo uko mbele yetu kama kiongozi wetu. Tunakushukuru sana kwa kukaribisha katika mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa Rasi, mchapakazi, DC wetu, rafiki yetu, viongozi wote ambao mko meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyekufanya wewe leo ufike hapa na kutujumuisha na sisi sote katika hafla hii ya uzinduzi wa shule yetu hii. Mheshimiwa Waziri wetu, niseme tu kwa kifupi sababu ziara hii ni ya kwako. Tumekuwa tukifanya ziara nyingi ndani ya jimbo, hata jana nilikuwa kwenye ziara, na sasa nilazimika kuahirisha ziara yangu leo na kesho na hata Ijumaa kwa sababu ya ziara yako hii na mkutano mkubwa ambao umeshausema kwamba utaufanya. Mheshimiwa Waziri, utajua kwamba tarehe 7 tutaanza kamati zetu, na ndio maana tumefanya ziara nyingi hapa katikati ili kuwahi hiyo ratiba ya Bunge. Mheshimiwa Waziri, upatikanaji wa shule hii leo ambayo tunaifurahia sisi sote ilikuwa ni mchakato wa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, pale ambapo mmetupa maelekezo kama wabunge tuchague na kujaza fomu ya kata ambazo hazina sekondari. Kila mbunge aliambiwa ajaze kata 5 ambazo hazina sekondari. Baada ya kupata fomu hiyo kwa maelekezo ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi kama mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi niliwaza kwa baba yangu Mzee Marambo, nikamwambia huyo hapa Mzee Marambo, baba yangu, tuna ardhi ya kuweza kuweka shule kwa sababu kata hii ndio haina sekondari na kata nyingine ya Moivo na Iboru na Tarakwa na kata nyingine ya 5 ya Kiranyi. Akaniambia hata kama tutakosa eneo, mimi nitatoa eneo langu. Nikamwambia mzee, kweli? Ndio. Nikamwambia hebu ngoja nikirudi kutoka bungeni twende tuangalie hilo eneo. Tukaja hapa akaleta, tukaangalia huku kote ilikuwa ni matunda. Nikamwambia mzee, inawezekana matunda hiyo yote unayoona sio kwamba ilikuwa huko hamna, kote kumejaa kote, kanizungusha huko. Nikamwambia mzee, inawezekana? Nikamwambia kama hata ni nini iwekwe tu shule. Nilikuwa nimejisikia, nikasema huyu mzee kweli ana moyo wa ajabu. Nikamwambia basi. Ndio nikaingiza hizo kata 5, na sasa namshukuru Rais na serikali yake, ninyi wote kwa ujumla, kwa sababu mmeshatupa mpaka sasa shule hii imejengwa kwa hizo fedha ambazo zimetajwa, lakini tumepata na shule nyingine ya Moivo hapa karibu kama kilomita 4 kutoka hapa, 3 4, sana sana ukienda kwa kunyoka ni kilomita 3 4. Hizo nazo ilikuwa ni milioni 570 na hiyo ilikuwa shule ya pili ambayo nimeandika kwenye fomu ile. Juzi shule ya tatu tena mmetupa fedha.
Milioni 584, ambayo hiyo ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Inajenga shule pale Lorilukuni, kata ya Kisongo. Hii yote ni kazi njema ambayo serikali yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inajali wananchi wake, inajali watoto hao ambao wanatakiwa wasafiri umbali mrefu. Mheshimiwa Waziri, ninajua una safari ndefu, lakini haya nimeamua kuyasema ili wananchi pia hawa waelewe, lakini na wewe uelewe historia ya mambo haya jinsi yalivyo. Kwa hiyo sisi kama Arusha DC na Arumeru Magharibi, mimi kama mwakilishi nataka nikuhakikishie katika kipindi ambacho serikali imeleta fedha nyingi na kuondoa changamoto za wananchi ni katika kipindi hiki. Nikianza kutaja miradi hapa utashangaa. Hapa nataja tu ya elimu. Siku ya Ijumaa nitaomba fursa nitaje miradi ambayo imejengwa kwenye halmashauri na jimbo hili, kuanzia upande wa afya, elimu na miradi ya maji na hata barabara. Utaona jinsi ambavyo serikali imefanya kazi kubwa. Kuna changamoto hiyo ya barabara ambazo za changarawe zipo na nchi nzima. Na unajua hii jimbo letu ni kwa kuwa unaona huu mlima Meru unaporomosha maji mengi sana. Kwa hiyo hata tukitengeneza kidogo unakuta ndio hivyo. Lakini unaona kilima kikazi umepita pale. Mheshimiwa, pale ilikuwa hauwezi kupita, mvua ikinyesha hupiti pale. Lakini nataka nikwambie hiyo kazi iliyofanyika pale kwa fedha ambazo tumepewa na Mheshimiwa Rais ni kazi iliyotukuka. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ilikuwa haipitiki, wananchi ni mashahidi. Wananchi ni mashahidi. Naona hata tulipopanda pale ilikuwa bado gari inakuwa inapata tabu. Kwa kweli, kwa kuwa ziara hii ni ya kwako, nisizungumze mengi, lakini nikuhakikishie kwamba jimbo la Arumeru na mkoa wa Arusha iko salama chini ya Makonda. Arumeru wilaya iko salama chini ya comrade wetu, na kwa ujumla wetu na watumishi wetu tuko salama. Umoja na mshikamano upo wa kutosha. Kama kuna changamoto ni ndogo ndogo ambazo ni za kwetu za ndani, ambayo tutaendelea kuzitatua kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda, na kwa kuwa tuko imara, tuko wamoja na wananchi wetu, na hakika mambo yatakwenda vizuri. Na kuomba sana, kwa kuwa tutazungumza mengi huko mbele, nadhani kuna mambo mengi ambayo tutakuambia ili basi uweze kutusaidia kama ambavyo nimesema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan oye! Mchengerwa oye! Makonda oye!
Makofi, makofi, makofi ya kutosha kwa mbunge wetu. Makofi ya kutosha.
Haya, Mheshimiwa Waziri, tunajua ukubwa wako wa ratiba, tunakutakia kila la heri. DJ lete mziki.